Tumekuwepo hapa kwa siku kadhaa tukiendesha ligi hii, lakini lengo kubwa la ligi yetu hii ni kwa ajili ya kuadhimisha sherehe zetu za Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na haya ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyeyashusha kwa viongozi waliopo ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya. Ndio maana leo tunamuona mkuu wetu wa wilaya yuko mahali hapa kwa ajili ya kuja kushuhudia michezo hii au ligi hii, lakini pia anakuja kukabidhi zawadi kwa washindi.
Ni kuwapongeza wote ambao wameuenzi muungano kwa kushiriki michezo ama kwa kucheza ama kwa kushuhudia wanaocheza, tunapata burudani. Na sisi tuhakikishie kwamba kama serikali tunaendelea kuwekeza na kuimarisha michezo katika maeneo yote, ngazi zote. Ninyi ni mashahidi, Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mwanamichezo namba moja katika nchi yetu. Ninyi mnaofuatilia michezo ya kimataifa katika ligi za Afrika zinazoendelea, anaendelea kuwapa support wachezaji. Kila anayefunga goli anapata milioni ngapi? Milioni 5. Tunategemea kwamba katika michezo hii na ambayo imetuleta pamoja hapa tukisherehekea shughuli ya kudumisha muungano wetu, tunapata umoja na mshikamano unadumishwa. Kwa hiyo kupitia michezo tunakuwa wamoja, tunakuwa na mshikamano. Hata kama zilikuwa timu mbili zinacheza, lakini wakishamaliza kucheza wanakaa pamoja kama walivyokaa hapa. Wapigeni makofi. Kwa hiyo tuwaase wananchi wa Tanganyika kupitia michezo tudumishe amani ya nchi yetu, tudumishe umoja wetu, tudumishe mshikamano wetu na undugu wetu, ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuishi katika maisha ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, lakini tukiwa na afya wenyewe. Ninyi mnafahamu serikali yenu imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali wezeshi. Ninyi ambao mmetoka Sijonga, mmetoka Majalila, maeneo mengine, maeneo na sehemu nyingine mbalimbali ndani ya wilaya, mnaona kwamba mnaweza kusafiri kwa sababu barabara zinajengwa, lakini wadogo zetu kule shule wanasoma. Ukienda kwenye miradi ya maji imetekelezwa, ukienda kwenye miundombinu ya umeme inajengwa, lakini hata hivyo viwanja vya michezo vinajengwa, na sisi hapa Tanganyika tutajenga uwanja wa michezo wa kisasa. Kwenye bajeti tumeweka ili kwamba michezo inatuleta pamoja, tunakuwa wamoja, tunakuwa kitu kimoja, lakini tunafurahi na kuimarisha afya za miili yetu, lakini pia afya za macho yetu.
Kwa takribani wiki nzima tulikuwa na mashindano ya kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo kwa wilaya yetu ya Tanganyika tumehitimisha leo, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu, na amekamilisha kwa kuwapa washindi zawadi, ambapo katika mashindano haya washindi takribani michezo mitatu imeweza kushindaniwa. Tulikuwa na mashindano ya kuandika insha ambayo mshindi ametoka shule ya sekondari Kakoso, ambapo ni kijana ameweza kuandika insha vizuri na ameweza kujipatia zawadi ya shilingi 20,000. Lakini tulikuwa na mwamuzi bora ameweza kupata zawadi ya shilingi 20,000. Tulikuwa tuna mshindi wa tatu ameweza kupata shilingi 30,000, mshindi wa pili ameweza kupata shilingi 50,000 na mshindi wa kwanza ameweza kupata 80,000 pamoja na kikombe.
Majina anaitwa Nasibu Semani Juma Kakoso, kapteni wa timu ya Majalila FC. Tumeweza kuchukua ubingwa mashindano ya Muungano katika kijiji chetu cha Majalila. Pia mgeni rasmi alikuwa mkuu wa wilaya wa kwetu. Tunashukuru kwa kuleta mashindano hapa. Tumeweza kushiriki vizuri, pia tumeweza kuchukua ubingwa kwa mara nyingine, mara ya pili mfululizo, maana mwaka jana pia tulichukua hapa hapa. Pia napenda kushukuru viongozi kwa kutuona sisi kama tunafaa kuanzisha mashindano katika kijiji chetu. Tunao furaha na tunashukuru sana. Tunamuomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya aendelee kuwa na moyo huo huo kutuona kama sisi tunafaa vijana wake hapa, ila tunamuomba sana, tunamsihi vifaa vya michezo pia aweze kutuletea tuweze kuwe tunashiriki mashindano vizuri. Pia ni masuala ya mipira, jezi nini tunakosa, lakini ni tunapambana hivyo kigumu, lakini tunamshukuru tu. Kwa hivyo tunamuomba sana kwa hilo atusaidie.